Kuwe na sukari ya ziada kwenye damu. Kwa hiyo sukari inapokuwa nyingi inapelekea kudhoofisha zile seli ambazo zinahusisha ama zinahusika na kupambana na magonjwa, na uwezo wa seli huo ukipungua unamhatarisha mtu kuweza kupata maambukizi. Lakini tuangalia kwamba vitu ambavyo vinapelekea kinga ya mwili kushuka si tu chakula, viko vitu vya aina nyingi. Kuna magonjwa, lakini pia hata swala la usingizi tuliangalia, ikiwa haupati muda wa kutosha kupumzika wakati wa usiku, unakuwa kwenye hatari ya kudhoofika kwa kinga ya mwili. Kwa kuna vitu vingi, na hii inaweza isitokee kwa siku moja, kwamba kwa siku moja basi nimekula chakula cha wanga basi inakuwa kwenye hatari ya kupata shida. Inaweza ikachukua muda mrefu, lakini hasa pia inapoambatana na vihatarishi vingine. Kwa hiyo katika vyakula unavyompatia mtoto wako, hakikisha vyakula vinavyompatia virutubisho kwa wingi ndivyo vinasheheni kwenye mlo wake, na ukifanya hivyo utamsaidia asiweze kupata maambukizi mara kwa mara. Na nitawapa tu mfano mchache. Mfano mmoja, ikiwa mahali fulani hospitali kulikuwa na mama mmoja ambaye kila mwezi alikuwa anamleta mtoto wake kila mwezi, na alikuwa ameshaona ni kawaida kwamba kila mwezi lazima nimpeleke mtoto wangu hospitali. Kwa kila mwezi walikuwa wanategemea kwamba mtoto wao anaugua, na ni kweli kila mwezi alikuwa anaugua. Kwa kila mwezi wakija hospitali ugonjwa ni ule ule. Kuna ugonjwa ambao kitaalamu tunaita, kwa Kiswahili naweza nikasema ni changamoto ya kuwa na bakteria kwenye damu, kwa Kiswahili cha kawaida. Sasa kila mwezi akija tatizo ni hilo hilo, kila mwezi akija tatizo ni hilo hilo. Kwa hiyo kwa ameshazoea kwamba basi kila mwezi lazima mtoto augue na tatizo ni hilo hilo. Sasa siku moja akawa amenikuta baada ya kuongea naye vizuri, kuangalia shida inayomsumbua, na kweli baada ya vipimo shida ikawa ni ile ile. Kwa hiyo nikawa nimeweza kumshauri aweze kubadilisha namna ambavyo anampatia vyakula, na alipofuata ule ushauri, kwa bahati nzuri ile hali haikujirudia tena. Lakini hiyo haimaanishi kwamba haitaweza kuja kujirudia tena. Endapo kama vile vitu vya tabia hatarishi zitajirudia, basi mtoto ataweza kuwa kwenye hatari ya kupata tatizo hilo tena. Kwa hiyo katika vyakula ambavyo tunawapa watoto wetu tuhakikisha kwamba kundi hili la pili la vyakula ambavyo vinawapatia mwili virutubisho kwa wingi ndivyo vinatakiwa visheheni katika sahani la mtoto. Na hata kama una watoto wale ambao wana changamoto za magonjwa sugu, inakuwa na msaada zaidi kwao. Kwa haitasaidia tu kwenye kinga ya mwili, itamsaidia pia kwa afya yake kwa ujumla. Pia kwa wale watoto wenye changamoto kama pumu ya ngozi, pia inaweza kuwa msaada kwao, kwa sababu vyakula ambavyo vinakuwa na wanga mwingi, ile sukari inaweza kuweza kuchochea ule mchakato wa kusababisha hiyo tatizo kuendelea zaidi. Kwa hiyo ukimpatia vyakula vya namna hiyo vitamsaidia hasa kwenye afya yake kwa ujumla. Basi tunawakaribisha kesho, tutaendelea kesho tukiwa na muda. Karibuni kesho tutakapoendelea.